Yes, bwana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea huko katika mitandao ya kijamii, na habari kubwa ni kuhusiana na ujumbe mzito ambao unapatikana katika keki aliyotumiwa Marioo. Keki hiyo ambayo ametumiwa na mpenzi wake Paula ikiwa na ujumbe mzito, ujumbe wa matusi, kwa vingine tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ujumbe huu ukiusoma kuna neno la matusi pale katika hiyo keki ambayo Marioo aliweza kutumiwa na mpenzi wake Paula akiwa huko South Africa. Tunajua kwamba wameenda huko yeye pamoja na mama yake. Sasa kitu pekee ambacho ameweza kumsurprise mpenzi wake hapa Tanzania ni kuweza kumtumia keki yenye ujumbe mzito wa maneno, ujumbe wa matusi. Jambo hili limeweza kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii kwa sababu mashabiki wameshuhudia tena Paula akiandika matusi kupitia katika birthday ya Marioo ambayo inatarajia kuweza kufanyika siku za hivi karibuni. Paula ameweza kumsurprise mpenzi wake huyo Marioo akiwa ameandika hiyo keki we matusi, na keki hiyo kama unavyoona hapo imeandikwa hivi: I miss you and that dick too. Haya ni maneno mazito sana kibongobongo hapa, haya ni maneno mazito sana, japokuwa wao wanaona kama kitu cha kawaida, lakini ni ujumbe mzito wa maneno ambayo Paula ameweza kuiandika kwenye keki ya Marioo aliweza kumtumia. Na ukizingatia kwa sasa Paula pamoja na mama yake Kajala wameenda huko South Africa kuendelea kupiga matanuzi, kula bata. Hii ndo kazi ambayo wenyewe wanaiweza ya kuweza kutembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutumbua fedha za mwanaume ambaye atakayeingia kwenye mahusiano na Paula. Basi mama mtu pamoja na mtoto mtu huwa wanazitumia zile fedha kuendelea kufanya matanuzi mbalimbali, na kwa sasa wapo huko South, wameenda kula bata Marioo mpenzi wake keki yenye ujumbe mzito wa maneno, keki hiyo ambayo imeweza kuandikwa matusi mazito na imeweza kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwa hiyo keki yenye ujumbe mzito wa maneno ambayo Paula aliweza kumtumia mpenzi wake Marioo.
Na wakiwa huko, Paula ameweza kumtumia.
Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na keki ambayo imeweza kuzua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ujumbe mzito wa maneno, maneno ya matusi. Keki hiyo ambayo Paula ameweza kumtumia mpenzi wake Marioo huko TZ, yeye yuko huko South Africa akiendelea matanuzi kula bata pamoja na mama yake huyo Kajala huko South Africa. Na Paula alichokifanya kuweza kumtakia heri ya kuzaliwa mpenzi wake Marioo, alimtumia keki hii yenye ujumbe mzito wa maneno yenye matusi makali. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha tu unabonyeza alama neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nasi.